Waporo, how are you doing, my good people? Karibuni tena sana jamani to my YouTube channel. This is the first episode. Ndio naianza kama first episode. Ingia kwa YouTube, subscribe Presenter Kevo TV. Jamani, na mambo inakuwa shwari tena sana. Jamani, nimetafuta huyu jamaa for the longest. Mnyama Wanyama.
Yes.
Uko namna gani jamani?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Uko fresh?
Kwema, nashukuru Mungu.
Pia na niko salama, nashukuru Maulana Mwenyezi Mungu.
Yes.
Jamani, haupatikani jamani.
Mimi niko kila pahali, everywhere.
Right, left and center, mnyama ako Nakuru, mnyama ako Taita Taveta, mnyama hujafika Coast.
I'm omnipresent.
Eh? Ah, kwa hivyo unajua the reason why nimefanya hii episode, watu wengi wanataka kujua huyu Mnyama Wanyama ni nani, amelelewa wapi, amezaliwa wapi, alisomea wapi na amefika ni nini imempromote hadi akafika mahali amefika.
Yes. Yes.
Kwanza tuambie umetoka maeneo gani, kaunti gani?
Kwa majina naitwa Mnyama Wanyama. Nimezaliwa mpaka wa Kenya na Tanzania, place inaitwa Tarime, lakini nimekuziwa maeneo ya Magharibi, nimekuziwa maeneo ya Nyanza, place inaitwa Ahero. Magharibi nimesomea shule inaitwa Mbanda.
Hiyo ni shule ya msingi.
Hiyo ni shule ya msingi. Sasa hiyo shule ya msingi ni group of schools, unaelewa?
Ulisomea group of schools.
Yes.
Eh?
Yeah. Yes, nikatoka hapo nikaingia high school. Niliingia high school nikaenda shule inaitwa Chesamisi Boys High School.
Aha, group of schools still.
Hiyo haikuwa group of school. Hiyo it was just an extra county school.
Ilika?
Nikatoka hapo nikapita mtihani vizuri sana, nilitifua kivumbi.
Yeah?
KCSE.
Kivumbi.
Kivumbi.
Unaweza sema uligonga ngapi?
Yes, sir. Nilipita sana. Nilipita kweli kweli. Nikaingia Kenyatta University. Kenyatta University nikakuja kusomea taaluma ya utangazaji na wanahabari.
Wanahabari. Unajua?
Yes.
Hapo sasa ndipo watu wanataka kujua sana Mnyama Wanyama ulianza vipi hii taaluma ya wanahabari? Ulijua, uligundua lini uko na hii talanta ya kutangaza mpira?
Oh, nilianza nikiwa class 2, nilipenda sana redio.
Darasa la pili, class 2.
Class 2, class 2. Nilianza class 2 mambo na utangazaji kidogo, but hiyo time sikuwa najua nini sasa.
Ulikuwa unajua ni nini ile tu unapenda radio, unapenda.
Nilikuwa napenda tu radio. Nilikuwa napenda tu radio. Nilikuwa napenda tu radio.
Watangazaji wapi ulikuwa unapenda kuwa darasa la pili?
Kuna kijana alikuwa anaitwa Jaco Yo Sylvester.
Ah, namtambua.
Alikuwa moto sana utangazaji wa mpira.
Eh?
Huo wakati bado nakumbuka nilikuwa namsikiliza kijana anaitwa Fred Arocho.
Papa mwenyewe.
Papa mwenyewe.
Sura mbaya?
Sura mbaya, roho safi. Na pia nilikuwa namsikiliza kijana fulani anaitwa Kauleni Ali Hassan. Huo wakati bado ni mdogo mdogo hivi. Sasa baada ya hapo nikaona mbona napenda kusikiliza sana redio. Nilikuwa napenda sana matangazo ya mpira. Na wakati huo nakumbuka timu yangu ilikuwa ikifungwa, pia na feel vibaya.
Wewe kwanza ni wa timu gani?
Mimi
Kitambo ulikuwa wa timu gani?
Kitambo nilikuwa team big.
Eh? Manchester United.
Yeah, the biggest team in the whole world.
Na sasa bado wewe ni Manchester United fan.
As Bado mimi ni wa Manchester United.
Alafu?
Kitu kama hiyo. So class 3, class 4 nini, class 5 nikakumbuka nikaanza kuingia kidogo kanisani. Nikaanza kuwa mtangazaji wa kanisa. Unajua mtangazaji wa kanisa Christmas.
Ulikuwa unatangaza nini?
The 25, the 20, 25. Naenda hapo mbele tunatangaza vile Yesu amezaliwa, Mwokozi amezaliwa, kuja tusherehekee pamoja nini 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 nini. Nafikiria labda kanisa ndio ilinishape sana mambo na utangazaji.
Mungu tu.
Yes, Mungu tu.
Ikafikaje alafu ukafika high school?
Ah, bado nikaingia class 8, bado nikaingia class 8, class 8 nikaanza kutangaza kidogo kwa parade nini nini nini, but hiyo time bado sijagundua hii ni mambo na utangazaji, but na feel tu vizuri nikiongea mbele ya watu.
Eh? Bado? Una feel, Ukiongea tu mbele ya watu vile unasikia sauti watu wana appreciate.
Nikiongea mbele ya watu vizuri. Yes, watu wana appreciate nini, mtu anakuja ananipea 50 bob hapo sasa nikajua this is the only way to make money.
Ujaanza biashara saa hii.
Biashara nilianza kitambo sana.
Alafu
Nikatoka hapo nikaingia high school. High school vile niliingia nilipatana na kijana anaitwa Bosco. Bosco alikuwa chairman wa journalism club ya hiyo shule nilikuwa.
Uko form 1 ama?
Eh, nikiwa form 1. And then form 1 sikuwa serious sana, nikaingia form 2 hiyo mambo na journalism club. After form 2 hiyo time ndio nilipatana na media personality mmoja anaitwa Kauleni sasa. Kauleni aliyekuja.
Eh, hapo ndipo nilikuwa nataka kuuliza, siku hizi unapatikana na magwiji jamani, Kauleni, Fred Arocho, Mkangai pale.
Yes.
Naweza taka sasa, hapo ndipo nilikuwa nataka kuingilia, mlipatana vipi na akina Ali Hassan Kauleni sasa? Kwa sababu unaona uko form 2 ndio mlipatana na Ali Hassan.
Mlipatana patana vipi?
So nilikutana na Kauleni when I was in form 2, na alikuwa amekuja shule kwa hafla ya mambo na siku ya Kiswahili duniani.
Ya kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Hiyo nilikuwa form 2. Exactly. Na hiyo siku pia at the same time shule yetu tulikuwa na hiyo sherehe.
Hiyo sherehe ya Kiswahili duniani.
Hiyo sherehe ya Kiswahili. Yes, na huo time alikuja Ken Walibora, alikuwa Kauleni, Guru Stars wala wote walikuja.
Namtambua. Mungu Maneno haya.
Na akakuja yeye na nani mwingine, na kulikuwa na mwandishi fulani, Mwalimu Sako hakuwa, alikuwa Abubakar Salwa.
Mwalimu Sako. Oh, aha.
Wakakuja hiyo time na mimi nilikuwa hiyo time na mtangazaji wa mpira. So kuna kitengo fulani Hassan Kauleni akikuja wanasema, "Is there anyone mwenye anaweza nipea competition?"
Ilifika ya
Na mimi sikuwa nataka.
Mnyama,
Then students wakasema kwa sababu Kauleni mambo na mpira, wacha pia Wanyama ingie mambo na mpira.
Na mpira.
Yes, nikatangaza kidogo nini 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 nini, nikapewa kakitu kidogo na Hassan, na hapo ndio niligundua, oh, so I can do this.
You can do this, eh?
Yeah, I can do this. Kitu kama hiyo, na hapo ndio nilianza ku keep in touch na Kauleni.
With Kauleni, eh?
So hiyo ilikuwa the first time ku keep in touch na Kauleni.
In form 2.
Yeah, in form 2. Form 3 bado, form 4, so nime grow tu na yeye.
Umegrow pale na umeanza kutamani sasa kuwa mwanahabari.
Nimeanza kutamani sasa
Umeanza kusema kwamba unataka kuwa kama Kauleni, Fred Arocho, kina Mkangai. How did you meet Mkangai?
So Mukangai is a friend to Hassan.
Yeah, that's true.
So wote wamekuwa wanawork pamoja Standard Media, right?
Yeah.
Na tulienda Standard Media, I remember bado nikiwa form 3.
Ah, wow.
Elewa. So hiyo time nilienda Standard Media bado alikuwa Hassan alikuwa huko before atoke aingie PSG. Na nafikiria vile tuliingia hapo pia hapo sasa ndio nilipatana na connection ya Na remember Mukangai was working with, kuna kijana alikuwa anaitwa Shadrack Andenga Ondinga.
Ya Mkangai.
Hiyo time walikuwa wana work pamoja. Hiyo time kijana Vunulu wako amefika bado. So hiyo ndio time nilipatana na yeye kidogo na hapo ndio nilijuana na yeye. Then after hapo, so hiyo connection ya kupatana na watangazaji wengine imekuwa imekuwa easy.
Ndio hiyo connection sasa After kupatana na Hassan ndio amefungua.
Na Kauleni, Mukangai, yes. Yeye ndiye alifungua, niseme aliact kama my biggest mentor. Kitu kama hiyo.
Ukamaliza high school pale.
Nikamaliza high school,
Ukapata grade yako safi.
Nikapata grade safi. I got an A plain, by the way. Not an A plain, an A minor. Mbona ushtuki bwana?
Mimi
Ningoja ushtuki. Yes, I got an A minor. I was to pursue medicine. But kwa sababu nilikuwa na passion sana ya kutaka kuwa mtangazaji.
Passion,
Hata mamangu alishtuka kweli kweli, baba alishtuka kweli kweli. Wakaniambia utangazaji haina market. Haina market.
Haikusaidii.
Haitakusaidia pale. But mimi kwa sababu hii utangazaji ishanilipa 50 bob hapo nyuma na 100.
Yaani 50 bob ndio ilifanya keep pushing.
Yes.
Eh?
Yes. Na ishanipea kitu kidogo. I decided acha nifanye communication and media studies. Time ya KUCCPS I applied for UN, nika apply multimedia, Daystar. Daystar si ku apply. But nilikuwa nataka niende Daystar. Then nika apply Kenyatta University.
Daystar,
Then after matokeo imetoka ikakuja KU.
University.
Nikaingia KU nini nini nini. Nikakuja kwanza nikaingia station ya Kenyatta University inaitwa KU Radio. Nikaingia ndani. Before niingie kwanza nilikuwa nimejuana na watu kidogo sababu nilikuwa na mtu wa kutaka kujua vitu mob. Hivyo nikaingia nikajuana na jamaa fulani anaitwa Ojwang Mariam, alikuwa KUTV. Yeye ndiye akanipea direction ya kuja KU Radio.
KU Radio.
So nikakuja KU Radio nikapatana na kijana anaitwa Israel Mukanzu. Au Mukanzu alikuwa news department. Hiyo time KU Radio ilikuwa moto sana. Na yeye akaniambia kuna mtu anafanya mambo na sports. Unajua nikiwa high school sikuwa napenda sports.
Sports, eh.
But nikiwa primary nilikuwa napenda sports. Nikiwa high school siku entertainment nilikuwa mtu sana wa mambo na movie. Movie.
Ya Afro ama gani?
Ai, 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 si movie ya Afro, hizi movie zote za Jason Statham. Ai ai ai, nilikuwa nazipenda. Kwanza Jason. Vitu kama hizo. Na bado nilikuwa natangaza kwa parade news za sport.
Za sport.
So sikuwa na knowledge sana ya Ya sports.
Ya sport.
So nikaingia hapa but kitu kaniambia you know people Sikuwa nimeingia kwa sports.
Ni ile kupush uingie kwa sport.
So nikakuja hapa nikaona unajua watu wananipenda kwa sababu ya sport.
Ya sport.
Ya sports. Si hizi vitu zingine. Watu wananipenda kwa sababu ya sports.
Ukasema let you try.
Let me try sports.
Sport.
Na vile niliingia hapo first year nikafungua page ya Facebook, by the way. Ni almost 2 ama 3 years ago. 2 years ago nikafungua page ya sports na nikaanza kupost bwana, ilikuwa ngumu kugrow.
Una post pale unapata like tatu.
Mzee. Ni like yangu na nani? Like yangu Ya hiyo page na profile ya ile page yangu sasa.
Hata marafiki hawakutambui.
So hizo likes mbili. Hata marafiki hawanitambui bwana.
Hawakutambui, eh?
Hey, ilikuwa ngumu bwana.
But uka keep pushing.
But ni keep pushing bwana. Karibu for one year nini nini. Nikaona Facebook imeanza kugrow kidogo. Siku yenye ilifika 1000 followers kwa page, nikajua hapa imeshafika. But nilikuwa na post daily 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 daily.
Ishaingiana. Daily. Ulikuwa unaakisha.
But sikuanga najua hii kitu itakuja kuwafanya kunisaidia pahali.
Yeah.
Hivyo nikatoka hapo nini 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 nini. KU sasa bado niko second year.
Bado uko third year. Uko second year, unaingia third year September, eh?
Sasa naingia final year.
Unaingia fourth year ama third year?
Naingia final year, fourth year.
Oh, final.
Yes.
Kwa hivyo naweza kuuliza tu swali moja ama hujamaliza? Umemaliza safari yako bado?
Yeah, bado ya.
Na nataka kuuliza what keep you pushing kwa ile kazi unafanya?
So
Because una push huku nje, unajituma jamani.
oh, I feel that something that keeps me pushing ni the passion.
The passion that you have.
Ule mwito wenye niko nao katika tasnia ya utangazaji. Kwa sababu kama singekuwa nayo singekuwa na push bwana.
Ni kweli.
Na ni kitu yenye maybe napenda.
Napenda.
Iko tu kama wewe vile unapenda kukula. Unajua mtu akipenda kukula lazima yani I mean everyone loves eating.
Yani tutakula, yani unafanya kitu from your heart.
Yes, lazima tutakula.
Na anaweza kuuliza who is your mentor in the media department?
Yeah, exactly.
Saa hii sasa in the sport, si kasa hii unafanya mambo ya sport, si ndio?
Yes.
So nani anaku keep pushing in the media department? Nani your mentor saa hii sasa?
Kuna commentator anaitwa Johan Conor McNamara.
Station gani? Umenichanganya.
So hawa kuna commentator anaitwa Peter Drury.
Si.
You know, I feel like hawa vile wanaifanya kutangaza ball iko vizuri, iko vizuri.
Iko vizuri.
So I try vile nawezaona mimi ni translate kwa Kiswahili, kwa Kiswahili. So I feel huyo Drury anaiweka poetry, hiyo poetry vizuri nini nini nini. Sasa mi najaribu pia nifanye kwa Kiswahili, kwa Kiswahili, but yeye ndio the main mentor, the main inaitwa nini?
Kwa Kiswahili. The main,
Inaitwa role model kweli?
I think ni role model, yeah.
Yes, yes.
So what can you tell young people wenye wako na ile wanasema let me just try journalism na how can I make it, eh? Like Mnyama Wanyama, unaweza waambia aje?
Still hata bado sija make it, but what I know,
But,
what I know, kama wewe ni kijana unafuatilia hii channel, at the same time wewe ni mtangazaji ama you are aspiring to be a journalist ama media personality, the only thing I know is consistency. Hata kama hujui kitu, consistency ina pay a lot, ina pay a lot.
A lot.
Kwa sababu imekuwa kasafari kidogo, si kwamba ati nilianza nikakuwa perfect.
It's a journey. Yeah, it's a journey.
Yes, it is a very
See, it's not a walk to the game park.
Yes, sure. Umeona? So inatakana ukuwe na inaitwa nini? Hata si hard work. We work smart na
Work smart. Don't work hard. Work smart.
Work smart. Na kitu ya kwanza sana, consistency ina matter a lot by the way, kwa sababu hizi vitu zingine utakuja kujua vile unaendelea kwa si kwanza nikiwa perfect, but nikaanza ku grow nini nini nini.
Yeah. Kujua.
So usikufe moyo. Obviously utakutana na mtu atakwambia mzee huwezi. Alafu the second thing watakwambia journalism haina market.
By the way.
Sasa hii mimi na feel kila kitu ina depend na wewe mwenyewe.
Yeah.
Umeona? I feel like there are a lot of opportunities outside here, but sasa sisi wenyewe inatakana tuingie ndani, tutafute hiyo gap yenye hiyo gap.
Because tunajifungia kwa crowd ya kuajiriwa kwa radio station na TV station.
Exactly. Station ama TV station.
But they are just very few.
Yeah, sure.
So kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. I think unapata positive comment from fans and negative ones. How do you deal with negative comments from the fans?
Yes. You know, I'm also a human being. Mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu. And a human being ako na emotions, ana feel vibaya, ana feel vizuri.
Yeah. That's true.
But social media life is totally different na hii life yetu tunaishi saa hizi.
Yeah. Yeah, that's true.
So mimi social media mambo na negative comments, sometimes nitakujibu. Ukinijibu nitakujibu by the way. Na naweza kujibu, sitakujibu vibaya, but naweza kujibu vibaya.
Aya.
Umeelewa kweli?
Vip. Aya.
Kitu kama hiyo.
Alafu?
But some positive comments zinakuwaga, positive comments zinakuanga mob nini nini, watu wanasema you are doing a great job nini, mwingine anaamua na kutumia shilingi 100 unanunua hiyo siku sapa. Yeah, so I feel negative comments ndio zinani keep na Na push na push na push, kwa sababu mpaka sasa hivi bado kuna watu wanasema mzee, hakuna njia huko.
Yeah. Hauna, eh?
Hakuna njia, hakuna mambo na media. Hakuna media utezana nini.
But Kwa hii journalism imekulipa because unaenda pale unatangaza mpira, utegemei yani kuingia tu kwa media, because unapata kuna kazi zingine unafanya. So unasema hard work, work smart, push, Jitume.
And consistency.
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 Yes.
Wow. So unasema wewe kujituma, kama unataka kuingia kwa wanahabari, wewe jitume tu.
Wewe jitume Wewe jitume tu. Vitu zingine wewe jitume tu na identify hiyo place yenye utaona uko best.
Eh? Best.
You know, mimi mtu kama mimi napenda siasa, napenda sports.
Sport,
Na I see many people love me because of sports.
Sports, yeah.
So I decided to Yeah, so I just focus on sports.
So you just focus on sports.
But also I do love politics.
Politics, yeah.
Yes. But sasa hii nimefocus na mambo na Because people love me a lot because of sports.
Na sports. Sport, yeah.
On sports, yes.
So before tumalizie, kwa sababu tunamalizia, kuna mtu ana pale nje anaweza taka kujua huyu Mnyama Wanyama ni kitu gani hiki anafanya nje? Sababisha mtu wangu.
Oh.
Tukonge ka kitu, eh?
Oh.
Unataka kutangazia game gani? Manchester United na
Acha nitangaze Manchester United, the biggest team in the whole world, versus Arsenal, the pride of London.
versus Arsenal, Twende nalo.
Kitu kama hiyo. Ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025, karibuni kwa matangazo mbashara ya kandanda. Ewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa soka, Arsenal inacheza dhidi ya mwana Manchester United. Ni msimu 2025 2026, mechi ya ufunguzi ligi kuu ya Uingereza. Center referee wa mtanange wa siku ya leo ni Anthony Taylor. Mnamjua, mnamtambua vizuri. Uga ni wa Old Trafford, katikati ya uwanja, chini ya goli lake Mreno Bruno Fernandes anabadilisha mitabendi pembezoni, ubavu wa kushoto kumtafuta Bryan Mbeumo. Mbeumo anacheza naye Matheus Cunha, kisandukuni wanaingia Benjamin Sesko. Ai!
Eh? Hujafunga bado, hujafunga. Bado hujafunga.
Bado sijafunga.
Bado hujafunga.
Haya.
Funga, tunataka goal.
Andre Onana anaudaka haraka upesi, wataanza Manchester United chini ya goli lake Matthijs de Ligt ananyang'anywa Victor Gyökeres, cheza naye Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka. Saka anabadilisha mitabendi kwake mchezaji Eberechi Oluches, kisandukuni wanaingia sukuma tofali kwa mbali. Wewe bao ni ngumu baba.
Shukran sana.
Yes.
Tumesema keep pushing my good people. Subscribe pale, ingia pale Mnyama Wanyama, mfollow pale jamani. Jamaa anasababisha, jamaa anajituma vilivyo. Kwa hivyo jamani, usikose second episode inakuja. Bye bye.